Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe na sisi kosea, usitie majaribuni, bali utuokoe na ule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na ule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na ule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Tuliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na hata milele.
Amen. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, Utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe wale waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen.
Tumshukuru Mungu.
Baba, asante mfalme wa wafalme, Mungu wa miungu, ketie mahali pa juu palipoinuka. Bwana Yesu, tunakushukuru Baba, tunakushukuru kwa uweza wako. Tunakushukuru Bwana Yesu kwa matendo yako makuu ya ajabu. Asante Bwana Yesu kwa asubuhi ya leo. Asante mfalme wa wafalme, asante Mungu wa miungu.
Asante kwa ushindi wako.
Baba, tunakushukuru kwa neema yako. Tunakushukuru kwa asubuhi ya leo. Tunakushukuru Bwana Yesu kwa matendo yako makuu ya ajabu.
Tunakushukuru kwa
Tazama Baba, kuanzia usiku hadi asubuhi ya leo umezidi kuwa pamoja nasi.
Tunakushukuru kwa ukuu wako, wewe ni Mungu, wewe ni Yehova, wewe ni Mfalme.
Baba Mungu Mwenyezi, mwenye
Asante Baba kwa kubariki maadui zetu. Asante kwa kuwabariki watu wote Baba wanaotuwazia mabaya.
Baba mfalme wa wafalme, Jehova Nisi, Jehova Shani, tunakushukuru Mungu wa mbinguni, tunakutukuza mfalme wa wafalme.
Tunakushukuru kwa kuwa wewe ni Mungu wa baraka, Mungu ufanyie mambo makubwa. Asante kwa kuwa umewabariki watumishi wa Mungu.
Asante Bwana Yesu kwa neema.
Asante kwa kuwa unawabariki watu wanaotuzunguka.
Asante Bwana Yesu
Asante kwa kuwa unawabariki kila wanaotufuatilia kwenye vipindi vyetu, kila wanaofuatilia mafundisho yetu kwenye YouTube, kila wanaofuatilia mafunzo yetu
Baba, tunakushukuru Mfalme, tunakushukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Tunakushukuru Baba kwa neema yako na uweza wako.
kwenye madhabahu yetu.
Baba, asante, asante
Baba, tunakushukuru kwa ajili ya kila mtu, kila mmoja kutoka ndani ya nchi na nje ya nchi.
Jehova. Ni wewe Mungu ustahilie sifa, heshima na utukufu.
Baba, tunakushukuru kwa kuwa wewe ni Mungu unayejibu.
Ni wewe Mungu mwenye uweza, Mungu ujibuye maombi, Mungu ustahilie sifa, heshima na utukufu.
Asante Mungu kwa kuwa wewe ni Mungu unayetenda. Asante Mungu kwa kuwa wewe ni Mungu unayetenda mambo makuu. Tunakushukuru kwa ajili ya mambo yote. Tunakushukuru kwa ajili ya afya.
Baba, tunakutukuza.
Tunakushukuru kwa ajili ya uzao.
Baba, tunakuinua.
Tunakushukuru kwa ajili ya maisha yetu.
Baba, tunakusujudia. Baba, tunakusujudia.
Tunakushukuru kwa ajili ya matendo yako makuu. Tunakushukuru kwa kuwa wewe ni Mungu ufanyie njia pasipokuwa na njia.
Tunakutukuza wewe, mfalme wa wafalme. Tunakuinua Jehova, tunakuinua Mungu wa Israeli, tunakuinua Mungu wa Isaka na Yakobo.
Tunakushukuru Mungu kwa kuwa wewe ni Mungu ufanyie mambo makubwa. Tunakushukuru kwa kuwa wewe ni Mungu ufanyie mambo makubwa.
Baba Mungu Mwenyezi, Mungu mwenye rehema, mfalme wa wafalme, asubuhi hii ya leo watoto wako wanao ukaambatane pamoja na wewe Bwana Mungu Mwenyezi, Mungu mwenye rehema, Mungu mwenye uweza, Jehova mfalme wa wafalme, Adonai, ni wewe peke yako Bwana, nasi Mungu tunaliinua jina lako takatifu, tunakuinua Mfalme, tunakutukuza Jehova.
Tunakusifu na kukutukuza, tunakuabudu na kuheshimu, tunakuinua na kukutukuza. Asante kwa matendo yako makuu. Baba, tunapoamka Baba, tunakushukuru kila mtu, kila mmoja, kila mmoja wetu Baba, walioko ndani na nje ya nchi, walioko Afrika Mashariki na Kati, walio China, walio Japani, walio Tanzania, mikoa yote Tanzania, walio Kenya, walio Uganda, kila mahali na kila sehemu, wote watoto wako tunawaleta mikononi mwako.
Baba, asante Mfalme, asante.
Mungu kawabariki na kuwainua, kawatakase na kuwabariki. Baba, tunaombea uzao wetu, tunaombea maisha yetu, tunamwombea kila mmoja.
Asante Jehova, asante Mfalme wa wafalme.
Baba, kabariki familia zao, Baba kaguse uzao wao, Baba kabariki biashara zao, Baba kabariki huduma zao, Baba kabariki hatua za maisha yao, wakazidi kufanikiwa, wakazidi kustawi, wakazidi kufanikiwa, wakazidi kuwa watu wakuu hapa duniani, nyota zao zikang'are, maisha yao yakang'are, na utukufu wa Mungu ukajidhihirisha mbele yao, na chochote kinachofanyika hapa duniani, Mungu kazidi kuwainua, Mungu kazidi kuwabariki, Mungu kazidi kuwatakasa, Mungu kazidi kuwainua.
Baba, ukamguse kila mmoja mmoja, ukatazame Bwana viongozi wetu wa Tanzania, Mungu ukawaguse Baba, ukawaonyeshe na njia Mungu akazidi kuwajaza Roho yako hekima na maarifa. Mungu Mwenyezi, Mungu mwenye rehema, zaidi ya yote Mungu tunazidi kuwaweka watumishi wa Mungu mikononi mwako Baba, tunawafunika kwa damu ya Yesu. Kila nia ya uchawi umeharibiwa kwa utukufu wa jina lako. Asante Bwana Yesu, asante mfalme wa amani, asante Jehova.
Tunawaombea baraka, tunaombea ushindi, tunaombea kibali, tunaombea mafanikio. Baba, tunaombea wagonjwa wote, tunaombea wote wenye shida na wasafiri.
Baba, katika jina la Yesu tunazidi kuwaweka wajane na yatima mikononi mwako.
Baba ukawaguse, Baba ukawaongoze, Baba ukawatakase kwa jina lako Yesu Kristo.
Tazama neno lako linasema, wewe ni mume wa wajane, wewe ni baba wa yatima.
Baba, tunaombea wasafiri wote, kawaguse, kawasafiri salama.
Mungu kutana nao Baba, kawaguse Baba, kawapiganie, kawainue Mfalme.
Baba, tunaombea watumishi wote wa Mungu, ukawagusa watumishi wote wa Mungu, wakafanye kazi yako Mungu na kuzidi kuwainua na kuwapa kipawa kwa jina lako Yesu Kristo.
Asante Bwana Yesu, asante Mfalme, asante Jehova, ukawaguse Bwana, ukawapiganie mfalme wa wafalme.
Baba, tunaombea kila wote wanaokuhitaji, wanataka kuona mkono wako Baba, wakauone mkono wako kwa jina lako Yesu Kristo. Baba, tunakusifu Baba, tunakutukuza Baba, tunakuabudu kwa jina lako Yesu Kristo.
Baba, tunaomba na kukushukuru na kuliinua jina lako takatifu. Asante Bwana Yesu, asante mfalme wa amani, Tunaomba na kulitukuza jina lako takatifu.
Baba, asante. Asante kwa jina lako Yesu Kristo.
Amina.
Some maandiko kutoka Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28.
Sana.
Nasoma kwa jina la Yesu. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Hapa tunaona Mwanzo 1:28, Mungu akawabarikia. Na wewe Mungu leo amekubarikia, utazaa, utaongezeka, utaijaza nchi na kuitiisha, utatawala samaki wa baharini, ndege wa angani na kila kiumbe chochote. Kwenye biashara utatawala, kwenye kazi utatawala, kwenye mafanikio utatawala, na kila chochote utakachokifanya kitazaa na kuongezeka, iwe ni kwenye kazi, iwe ni kwenye huduma, iwe ni kwenye uzao, utapata watoto kirahisi. Iwe ni kwenye biashara, utazidiwa na wateja kirahisi. Iwe ni kwenye kazi, utapandishwa vyeo kirahisi. Iwe ni kwenye maisha ya kila siku, mambo mema mazuri na ya mafanikio, natamka kwa jina la Yesu Kristo, yatakuandama kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. La Yesu Kristo wa Nazareti.
Tusome Mwanzo 12 mstari kuanzia wa pili na wa tatu.
Amina. Amina.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amina.
Mwanzo 12 mstari wa pili na watatu, nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Mstari wa tatu anasema, nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Amina.
Mungu ameshatamka asubuhi ya leo. Mungu ameshatamka kwamba anaenda kukubariki.
Amina.
Unachotakiwa wewe ni kwenda kwa ujasiri, kwenda kwa ushindi, kwenda kwa kibali, kwenda na mamlaka ya kimungu, kwamba hakuna yeyote atakaye kulaani, hakuna yeyote atakayeharibu biashara yako, hakuna yeyote ataharibu kazi yako, hakuna yeyote atakayeharibu maisha yako, kwa sababu Mungu akisha kubariki unatengamana na huzuni, unatengamana na matatizo, unaondokana na kila giza, unakuwa mshindi, unakuwa mwenye kibali, unakuwa mwenye mamlaka, kwa sababu yeyote yule tu atakayejifanya na kulaani atalaaniwa.
Amina. Asante Yesu. Amina. Amekubariki.
Yeyote atakayejifanya na kutega dawa atajitega mwenyewe. Yeyote atakayekuzuia kibiashara ili usifanikiwe, na kupa uhakika kwa jina la Yesu Kristo, atajizuia mwenyewe.
Amina. Amen.
Wakwako wateja watakuja, utajiri utakuandama, mafanikio yatakuandama, uzao wa baraka utakuandama, watoto wa baraka watakuandama, kazi zitakuandama, madeni utalipwa kirahisi, na wewe kama unadaiwa utalipwa kirahisi, na unaowadai, nataka nikwambie asubuhi ya leo, hakuna mtu yeyote atakayeacha kukulipa pesa yako, na kila atakayekuja kwenye biashara yako atahitaji alipe hela keshi, na kila atakayekuja kwenye biashara yako atataka anunue vitu kwa hela nzuri, kwa jina la Yesu Kristo.
Amina. Amen. Amen. Hallelujah. Asante Yesu.
Hakuna atakayetaka hata kukopa kwenye biashara yako, kwenye huduma yako, kwenye kazi yako.
Amen. Hallelujah. Jesus.
Mungu wa mbinguni anayetoa baraka leo amekubariki, na hakuna wa kulaani, na atakaye kulaani atalaaniwa mwenyewe, kwa sababu wewe umeshakuwa mbarikiwa, na wewe jina lako limeshakuwa kati ya wafanyabiashara wote.
Amen.
Wewe jina lako litafahamika ndani na nje ya nchi, iwe ni kwenye huduma, ni kwenye kazi, chochote unachokifanya Mungu atakutangaza hapo hapo ulipo, atakutangaza kiwilaya, atakutangaza kimkoa, atakutangaza kitaifa na atakutangaza kimataifa.
Amen. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Asante Bwana.
Wewe usisumbuke kwa lolote, mjue tu Mungu, mwangalie tu Mungu, mwinue tu Mungu, na kupa uhakika mtu wa Mungu, Mungu anatenda mambo makubwa ya ajabu na ya kushangaza dunia.
Hallelujah. Hallelujah.
Wewe tembea kifua mbele, tembea kwa kujiamini, tembea kama mtu anayeishi, kwa sababu Mungu yuko upande wako.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Tumalizie Mwanzo 22 Mstari wa 16, nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Akasema, Mungu mwenyewe anasema, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao, yani mwanao wa pekee. Mstari wa 17, katika kukubariki nitakubariki, na katika kukuzidisha nitakuzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui.
Amen. Nitakuzidisha za mbinguni.
Mungu anakuambia hivi kwamba leo ukimpa nafsi yako, leo ukianza kumwamini, leo ukianza kumtegemea, leo ukianza kufanya matendo yake, ukaanza kuamini, usiogope chochote.
Amina. Amina.
Ukianza kuamini, usiwe na wasiwasi wa kitu chochote.
Amen.
Ukianza kuamini, usiwe na hofu ya kitu chochote kinachoendelea hapa duniani.
Amen. Hallelujah, Jesus.
Hata kama unahisi maadui ni wengi, hata kama unahisi wateja hakuna, hata kama unahisi cheo chako kinaenda kuchukuliwa, hata kama unahisi watu wanaokuzunguka ili usipate watoto wanakunenea mambo mabaya, usipate cheo, usipate biashara, au masomo yako yaharibike, au watoto wako waharibike, au familia yako iharibike, chochote kile unachohisi kinakuogopesha wewe, Mungu ameshasema usiogope, kwa sababu akasema hivi kwamba naam, na nimeapa kwa nafsi yangu.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Yeye Mungu sasa ameapa kwa nafsi yangu, kwa nafsi yake akasema, Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili. Yaani ukishamwamini umetenda neno kubwa kwenye maisha ambalo sasa linakuepusha na kila baya. Na yeye amesema kama kukubariki nitakubariki, na kama kuzidisha atazidisha uzao wako kama nyota za mbinguni.
Amen. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Amen.
Inawezekana ni mama hapo sasa hivi, ni kwa muda mrefu unatafuta mtoto, leo pokea mtoto kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Hallelujah.
Inawezekana unataka kuboreka kibiashara, unataka kukua kibiashara, sasa uzao wako kwenye biashara umekuwa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Utapanda vyeo kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Utapata utajiri na mataifa, utajiri wa mataifa utakuandama kama wale wanafunzi wa Yesu walivyozidiwa samaki, wewe utazidiwa na mambo mazuri na mabaya yote yatakukimbia.
Amen. Amen. Yes.
Pokea baraka, pokea neema, pokea kustawi, pokea kufanikiwa, nyota yako ikang'are, maisha yako yakang'ara, utamiliki malango ya maadui.
Yes. Yes. Hallelujah. Yes. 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 Hallelujah.
Kila adui yeyote unayehisi anakufuatilia, anataka kukufanyia mabaya, anakuwazia mabaya, umeshamiliki mlango wake.
Amen.
Hana neno tena, hana chochote tena, hana lolote tena.
Yes. Yes.
Wewe umeshapewa mamlaka ya kumiliki malango ya maadui.
Yes. Hallelujah. Hallelujah.
Uzao wako umeshapewa mamlaka ya kumiliki malango ya maadui.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, Jesus.
Wewe tembea kifua mbele, tembea kwa ushindi, tembea kwa kibali, tembea kwa mamlaka ya kimungu, tembea kwa ushindi, usiogope jambo lolote.
Hallelujah, Jesus.
Wewe ni mwana wa Mungu na umebarikiwa, hakuna yeyote wa kulaani.
Hallelujah.
In Jesus name.
Amen.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristu
Na upendo wa Mungu Baba
na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele.
ukae nasi sote sasa na hata milele.
Amen.
Amen.
Tumsujudie Bwana Yesu mara tatu ili tuzidi kumtukuza, kumwabudu na kumheshimu.
Baba, hallelujah.
Tunakusujudia Bwana Yesu, tunakutukuza Bwana Yesu, tunakuinua Bwana Yesu, tunakupa sifa, heshima na utukufu Bwana Yesu.
Baba, tunakushukuru Baba,
Wewe ni Mungu unayestahili kuabudiwa, wewe ni Mungu unayestahili kusujudiwa, kwa kuwa wewe ni Mungu utendaye mambo makubwa ya ajabu na ya kushangaza dunia. Amen. Haleluya. Kwa jina la Yesu Kristu.
Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Asante Bwana Yesu, asante mfalme wa amani, asante mwenye enzi wa Yakobo.
Asante.
Amen.
Amen.
Shalom, shalom watu wa Mungu.
Hallelujah. Hallelujah, Jesus.
Wewe tembea kwa ushindi, tembea kwa kibali, tembea kwa mamlaka ya kimungu.
Amina. Amen. Amen.
Ni asubuhi takatifu, asubuhi yenye mamlaka ya kimungu, asubuhi inayobariki.
Amina. Amen. Amina.
Hakuna chochote cha kudhuru. Wewe una kila kitu unachokihitaji kufanikiwa, kustawi na kupata kitu chochote hapa duniani. Mungu awabariki, Mungu awalinde, Mungu awafanikishe. In Jesus mighty name. Amen.